Nilivyokuwa nimesema mwanzo, nyinyi ni kweli mnazo simu hapo, mimi sina. Na ili niweze kuliongoza bunge vizuri kwenye kufanya maamuzi lazima niwe na taarifa. Kwa sababu hiyo nipeni muda wa kupata hizo taarifa, alafu nitamrejeshea Mheshimiwa Sanga kama nilivyosema mwanzo. Siwezi kuitoa hoja kwenu wakati mimi sina taarifa. Kwa hiyo mimi nikishakuwa na hizo taarifa, watu wangu wanafuatilia kama Kariakoo biashara zinaendelea au hapana. Lakini jambo la dhahiri ni kwamba kuna changamoto. Waziri amesema kuna kikao kuashiria kwamba ipo changamoto, na pia amesema kuhusu mgogoro, manake kuna changamoto hapo. Lakini sasa ili nijue tunahitaji hatua za ziada au hizi za kawaida za serikali zitasaidia, basi lazima nipate taarifa. Kwa hiyo nipeni muda, nikishapata taarifa kama nilivyosema tangu mwanzo, jambo hili nitalileta kwenu ili tuweze kulijadili kwa mujibu wa kanuni zetu. Waheshimiwa wabunge, baada ya hayo, kwa sababu nilisema Mheshimiwa Hawa atakuwa mwisho kwa maana ya miongozo, sasa tunaweza kuendelea. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, majadiliano yanaendelea. Tunaanza na Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Paulina Daniel Nahato. Mheshimiwa Dr. Alfred James Kimea ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa